Mabadiliko ya hali ya anga. Lakini kilimo hicho kinahusu nini sasa? Ripota wetu Opicho Chamtai alizuru mashamba ambayo yamekumbatia kilimo cha kisasa na kuandaa taarifa hii.
Ni asubuhi na mapema katika eneo la Ndabibi, kaunti ndogo ya Naivasha, kaunti ya Nakuru. Licha ya baridi ya asubuhi, kazi inaendelea kama kawaida katika shamba hili linalofahamika kama Evergreen Fresh Food. Jinsi jina lake linavyoashiria, mazao katika shamba hili hayanyauki bali yanasalia kupendeza. Vifungulio kadhaa vimeorodheshwa shambani humu na kuashiria shamba kubwa linalozalisha mboga bora zaidi na dawa za kienyeji. Gilad Gachman, ambaye ndiye msimamizi wa uzalishaji shambani humu, anatufahamisha kuhusu mashamba haya ya mboga.
Basically, all the farm connected to few fertigation room and that controlling from far all the valve of the farm. It means that each valve in the farm getting instruction from the computer when to open and how much water to give to the each field according to the crops need, to sensor that we have in the field.
Ni vipi basi shamba hili linavyoweza kustahimili changamoto za kukabiliana na magonjwa ya mimea, wadudu na kwekwe ambazo angalabu wakosesha usingizi wakulima?
Biological, so we are talking about a lot of product. It can be mainly fungus product that basically have some advantage to your crop, fighting against the disease or against the pest that you have in the farm. So this is also part of our basket of tools that we are using.
Gachman anatupa maelezo ya kina kuhusu jinsi ukulima wa kubadilisha mimea na kuboresha rutuba ya mchanga kunavyosaidia katika ukulima.
We must rotate between our crops. Of course, sometimes you are limited or you are compromised, but the idea is that we are not growing same family of plants.
Kwa nchi ambapo misimu ya mvua hubadilika mara kwa mara, mashamba haya yanawezaje kuzalisha mboga yenye virutubishi vya kutosha mwaka mzima?
So most of the water of this farm are coming from borehole water. We have a big aquifer below our ground right now. We are pumping the water for our dam, water dam, and from there it's going to the irrigation room. In the irrigation room, we are adding the fertilizer to our water, and from there directly to the field, each crop according to his own demand.
Tunaendelea na safari yetu ya kutafuta ufahamu zaidi. Hapa msimamizi wa baada ya mavuno anaelezea jinsi ya kuhakikisha usalama na ubora wa chakula.
The time that the crop is harvested to the time that it's brought to the pack house, we try to limit to a maximum of 30 minutes before it gets to the pack house because of the temperatures outside. And then once it gets there, it has to spend a night in the cold room first for it to take off the field temperatures first. And then the next day we grade it.
So after the grading is done at our farm level, we have cold trucks that actually come and collect our goods from the farms and deliver to our warehouse, whereby distribution is done as per client needs.
Imenisaidia saa hii ninafunza ndugu zangu wadogo wenye wananifuata, and my sick mom actually inanisaidia kumtumia pesa kidogo yenye napata, ananunua dawa.
Naweza peleka mtoto wangu shule na anaweza soma. Familia yangu yote imeelimika kutoka huku kwa hii kazi.
Swali kuhusu jinsi mabaki yanavyofanyiwa linaibuka huku suala hili likibainika kuwa moja ya masuala yanayochangia ongezeko la gesi la vifungulio hususan methane.
At any point, if we receive any rejection, it is actually done upon receiving. So the client doesn't take in what they don't need or what they term as not fit. They only take in what has good quality.
Lakini kuna changamoto hususan baada ya mazao kusambazwa masokoni.
Around us, we have farmers who have maybe rearing cattle and something like that. So they come, we have connections with them, they come pick, and some of it also is taken to the compost area for regeneration and also brought back to the farm for fertilization.
Na tunapoondoka shambani humu, inadhihirika wazi kwetu kuwa mabadiliko ya misimu yatahitaji maamuzi ya busara ya kilimo ili kuhakikisha sekta ya kilimo inaendelea kustawi.
Wakulima ni sharti watekeleze mbinu za kitamaduni za kilimo na kuhimiza teknolojia mpya ili kutimiza mahitaji ya chakula ya taifa hili. Mageuzi ya sekta ya kilimo yameanza. Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.